Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana, hii hapa ni Mahabusu ya michezo. Mimi ni Justa Julius na hii hapa ni PMTV. Tunazungumza michezo, tunazisikiliza kesi, tunazichakata, tunasikiliza pande mbili, alafu tunatoa hukumu. Tunatoa hukumu. Umenisikia kwa usahihi. Hii hapa ni Mahabusu ambao sambamba na Mahabusu na PMTV tunakuwa nao PMBet, ambapo promotion ya Super Royal Sports inaendelea kwa wale wote ambao wana uwezo, mafundi wa kubashiri, mafundi wa kutengeneza mikeka, huu ni wakati wako. Naenda kutengeneza mkeka wako kupitia PMBet ili uweze kunufaika na promotion ya Super Royal Sport. Unanufaikaje? Super Royal Sport ina nini? Super Royal Sport ina washindi wake 100 kila wiki, ambazo yani kila wiki inapoanza mpaka inapoisha, mahesabu yanafungwa Ijumaa. Kwa hiyo kwenye zile siku 7 za wiki, wiki inapoishia Ijumaa ni wiki moja inafungwa. Wanachukuliwa washindi 100 wenye pointi nyingi zaidi kwenye mikeka yao ambao wamejikusanyia kwa wiki nzima. Na maana yule mtu amebeti Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Yani kuanzia ile Jumamosi tunahesabu siku kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa, mahesabu ambapo yanafungwa. Hawa watu ambao mikeka yao ilikusanya pointi nyingi zaidi ndio wanakuja kuwekwa pale, mshindi wa kwanza mpaka wa 100, ambao hawa wanashinda pesa nyingine tofauti ya kwenye mkeka. Na baada ya kushinda hiyo pesa inafuatia draw kubwa ya gari ambayo inafanyika kila baada ya wiki 5. Kwenye zile wiki 5 wanachukuliwa washindi 30 wa kwanza kwenye kila wiki ambao wanakuja kuchezeshwa draw. Mshindi anaweza kujishindia Toyota IST. Mimi ni Justa Julius, niko na Petro Mzigo pamoja na Juma Shaban.
Naam.
Naam.
Mimi nataka tuanzie kwa kauli ya Jemedari Said. Huyu ni mchambuzi wa michezo na mimi mnamfahamu vizuri.
Naam.
Leo amezungumza, Jemedari amezungumza kitu kimoja. Amesema anaamini kwa sasa hivi hapa Tanzania hakuna golikipa bora kama Djigui Diarra. Kama kuna anaibisha, naomba tulifungue hili shtaka la kwanza. Lakini kama hakuna anaibisha au hakuna mwenye maoni yote, basi ili shtaka tulifunge twende kwenye shtaka nambari 2.
Kwa nini nimekuja leo? Ina maana kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, si ndio? Na tumezungumza hapa ni sehemu ya kesi na tutaanza kulifuatilia pia kiundani zaidi kwamba kwa nini Jemedari hii leo ameweza kutoka hadharani na kuweza kusema kwamba tangu ligi hii ianzishwe golikipa bora mpaka sasa ni Djigui Diarra, si ndio?
Tangu ligi ya msimu huu.
Eh?
Tangu ligi ya msimu huu.
Hapana, tangu ianzishwe kipa bora ni Djigui Diarra, wakati wamepita magolikipa wengi zaidi.
Na tusisahau yani tusiweke pembeni uhusiano wa Jemedari na Aishi Manula.
Kapita. Ndio maana nimekwambiaje kwa nini imekuja leo?
Uhusiano wao tusiuchukulie poa poa.
Kwa kuna vitu ambavyo pengine vinavyoendelea. Either inawezekana Aishi Manula kaamua kuachana na Jemedari, sababu lazima aweze kumpamba mtu ambaye upo naye kwenye cycle moja. Naamini hicho kitu kipo. Yaani kuna possibility kubwa sana kati ya Jemedari pamoja na Aishi Manula.
Kwani hebu kabla tujaenda kwenye uhusiano wao, una mashaka au alichokizungumza kina kesi tofauti?
Kiuhalisia tangu ligi ianzishwe hapana.
Au alichozungumza ni kweli?
Ila angesema kwa sasa hivi kwenye misimu miwili mitatu hivi karibuni Diarra ndo golikipa bora, nadhani ningekuwa naye pamoja, lakini
Oh.
Kwa nini hapana?
tangu ligi ianzishwe,
Kwa nini hapana?
Tangu ligi ianzishwe kuna watu wengi wamepita shehe, kina Juma Kaseja, kina Peter Manyika.
Ambao unaamini walikuwa bora zaidi ya Diarra.
No, yani kila mmoja alikuwa bora kwa nyakati zake, si ndio?
Yaani ukiambiwa ukipewa wewe umchague mmoja, golikipa mmoja katika wote ambao wewe umewashuhudia kwenye vipindi vyao, ni yupi ambao utasema huyu hapa, huyu mimi niliyemshuhudia ndo alikuwa wa moto zaidi?
Kila nabii na zama zake. Binafsi mimi nimemshuhudia sana Kaseja.
Okay.
Ndo golikipa wangu bora.
Juma K Juma.
Mbona kama na wewe umeingia kwenye mfumo wa Juma?
Tangu mwaka 2000 mpaka 2019 na 20.
Na
Ni zaidi.
Zaidi miaka 20 akiwa langoni.
Yeah, almost miaka 20 amecheza ligi.
Hivi aliacha 20, 2020 ndo hamna bwana.
I think na 20 na 21 hivi.
Kitu kama mimi na 22 kufika.
22 ya kufika.
Hakufika.
21. Okay.
Ya 21, ya 21, 22, 21.
Kwani msimu wa mwisho KMC ametoka msimu gani?
22, 23 hajacheza.
22, 23 hajacheza.
23, 24 itakuwa mara ya mwisho 2021.
21. 21. Sahihi.
Mara ya mwisho. Yeah.
Kwa hiyo na wewe unaondoka na Juma Kaseja.
Juma. Sijajua vigezo alivyotumia ni vigezo gani. Kwa hiyo nachelea kumtaja golikipa bora. Labda tujue Juma anamkataa kwa sababu gani.
Djigui Diarra.
Kuna kitu kimoja, si ndio?
Ili
Ukimweka Onana sawa, ukamweka na De Gea, binafsi watu wengi kula zao zitaenda kwa upande wa De Gea, si ndio? Japo kwenye mpira wa sasa hivi wa kisasa unamkataa De Gea, unamhitaji zaidi nani?
Unamuita Onana.
Onana. Lakini hatuwezi kuriski haya mafanikio ya De Gea ambayo ameweza kuyafanya Manchester United kwa zaidi ya misimu mitano, si ndio? Akiwa bora, akiwa golini. Kwa hiyo naamini kila mmoja alikuwa na zama zake kwenye ubora wake, si ndio? Lakini Diarra amekuja hapa Tanzania, amekuja kuongeza kitu cha utofauti. Kwanza ni golikipa wa kisasa, kitu ambacho nadhani timu nyingi zinahitaji kuwa na magolikipa wa muundo kama nani wa Diarra, lakini hii haiwezi ikaenda kuwavunjia heshima watu ambao tayari walikuwa wamemtangulia nani, Djigui Diarra. Ukiniambia kwamba ni golikipa bora muda wote, hapo ndo nitakuwa na doubt. Lakini kwenye hii misimu mitatu ambayo tumemwona hapa nchini Tanzania, of course ana deserve kuweza kupewa hiyo title. Wakati tunamtaja Aishi Manula ama Tanzania One, hatukuwa tunawakosea heshima wakina Juma Kaseja, kwa sababu tulikuwa tunaamini hata yeye mwenyewe Manula ukimuuliza anakuambia kwamba wakati anaingia kwenye game kamkuta Kaseja ndo anaishia ishia, si ndio?
Juma Kaseja.
Kwa hiyo kwake haikuwa na ugumu huo kuwa Tanzania One kwenye
Ambaye Kaseja huyu huyu kuna wakati pia alikuwa na mchallenge Manula.
yeah, umeelewa? Hata kwenye upande wa timu ya taifa nakumbuka kuna mechi moja tulicheza dhidi kama sio Uganda, Kenya. Hiyo mechi nakumbuka aliingia Juma Kaseja, si ndio? Akaenda kutuokoa pia kwenye upande wa mikwaju ya penalty.
Kwa Kenya ya.
Kwa hiyo naamini kila nabii na zama zake. Alichokifanya Kaseja amefanya kitu kikubwa sana, si ndio? Ambacho sasa hivi amekuja kukishikilia hapa nani Diarra naye pia amefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Asubuhi tulikuwa na mjadala hapa kuangalia kwamba kati ya Gamondi pamoja na Nabi, si ndio? Nani ambaye alikuwa bora? Kila mmoja alikuwa bora kwa nyakati zake. Yaani haijalishi kwamba wewe umekuwa bora kwa nyakati zipi, kwa sababu wakati tunamzungumza Gamondi kuipeleka timu baada ya miaka 26 kwenye upande wa hatua ya michuano ya kombe la klabu bingwa, si ndio? Lazima tumsifu na wewe ambaye pia kaipeleka timu kwenye hatua za upande wa kombe la shirikisho kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kila mmoja ana njia zake ambazo ameitengenezea Yanga kufika hapa ambapo walipo.
Hivi Mali ilitolewa hatua gani AFCON?
Nani?
Mali.
Hatua robo.
Hatua ya robo. Tuna golikipa kwenye ligi yetu ambaye ameshawahi kucheza robo finali ya AFCON.
Hapana.
Una
Ni Diarra. Ni Diarra pekee.
Diarra.
Tuna golikipa yote ambaye amewahi kucheza kombe la dunia la vijana
Hapana.
na akafika nusu finali na timu yake.
Hapana.
Ni Diarra tu.
Lakini kwenye timu za taifa Mali wametuacha mbali.
Okay.
Yaani Mali tu yenyewe inamfavor Diarra kuwepo hapo alipo.
Lakini sasa Mali utachezaje kama sio bora? Yaani ina maana kama timu ya taifa ya Mali imetuacha mbali Tanzania, ina maana timu ya taifa ya Mali ina wachezaji bora kuliko wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Ina maana kama timu ya taifa ya Mali ina wachezaji bora kuliko Tanzania na kuna mchezaji anatoka kule Mali yuko hapa Tanzania, ina maana huyo mchezaji ni bora kuliko wachezaji wa Tanzania. Kwa hiyo ina maana Diarra ni kipa ambaye ana ubora zaidi kuja kwa kucheza ligi yetu. Labda Juma anachanganya kiwango alichokionyesha akiwa ligi ya Tanzania ndo anaanza kuvilinganisha sasa. Lakini speaking of ubora, kwa maana ya kwamba ukiangalia hata vitu vikubwa alivyofanya katika soka,
Unakubaliana na Jemedari?
In terms of numbers, why not?
Okay.
Mbona fly? Mbona fly?
Tukirudi kwenye kimasoko, kwenye kiuzaji wa mchezaji, hii inampicture vipi mchezaji wake Manula? Kwa sababu Jemedari anamsimamia Manula as far as we know.
Mpira mchezo wa wazi.
Ah, okay.
Mpira mchezo wa wazi. Na saizi Manula of course ukimweka na Diarra hiyo iko wazi. Kwa kuna vitu ambavyo
Kwamba hawezi yani hateteleki.
kuna vitu ambavyo hata ukivitaja yani mazingira tu yanakuhukumu kwa sababu mambo yako wazi. Kwa mfano saizi Manula hayupo Simba, lakini umeshawahi kuzungumziwa, yani hayupo Simba kwa maana ya kwamba ana majeraha. Umeshawahi kuona mashabiki wanateteleka kwa namna yoyote ile? Ama kusema tunamkumbuka Manula rudi langoni?
Hapana.
Manula hayupo na hamna mtu anajali.
Ndo kwanza wanachagiza kwamba asicheze.
Asipocheza Ayubu anacheza Ali Salim, lakini hakujawahi kuonekana kuteteleka kokote.
Yani imefikia wakati kama Ayubu achezi hawamfikirii hata kama Manula anaweza kucheza.
Sasa wanamfikiria vipi?
Nafikiri.
Kwa sababu game nyingi ambazo Manula akacheza ndio hizo game ambazo Simba wamepoteza, si ndio? Ukianza mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga wanafungwa magoli 5. Mechi pekee ambayo alikipu clean sheet ni mechi mbili tangu arejee Simba. Mechi ya Mashujaa ambao Chama alifunga, nani Saido alifunga kwa mkwaju wa penalty goli 1-0 ikamalizika ya ligi. Mechi ya pili ilikuwa ya ligi pia dhidi ya Tabora, Simba anashinda magoli 4, si ndio? Chama akichangia magoli 2 akaenda akaposti kwamba nimechangia magoli 2. Mechi ya tatu ya Manula ni dhidi ya Tanzania Prison, si ndio? Ambapo Simba alipoteza pia kwa magoli 2. Na hizi ni mechi ambazo ukiangalia ile ya goli 5 na hii ya goli 2 zilikuwa ni mechi muhimu ambazo pengine Simba ingeenda zaidi kwenda kumtengenezea taswira nzuri ya ubingwa. Kwa hiyo baada ya hapo mashabiki wenyewe pia ambao baadhi nilikaa nao waliwafuata viongozi kuambia kwamba kama ikitokea Manula akawa anadaka kwenye upande wa kikosi chao hawatokuwa tayari kwenda uwanjani. Hata GB 64 pia alikuwa anazungumza, akawa anasema kwamba ikitokea kwa mfano nimelipia tiketi yangu nikaingia uwanjani nikiona golini anaanza Manula, natoka nje naenda kuangalizia mpira kwenye vibanda umiza. Kwa wao wenyewe ilifika hatua tu mashabiki tayari washamchoka.
Okay.
Na mbaya zaidi kukaa sehemu ambayo imefika hatua watu hawakutamani tena kukuona. Inabidi utafute njia nyingine ya kujinusuru.
Kwa maana hiyo tunakubaliana na Azam ambao wanahitaji huduma yake hivi sasa. Wamemtizama Aishi Manula yule ambaye alikuwa kwenye ubora wake, kwa sababu siamini kama hii ofa ya kumtaka Manula wanamtaka Manula huyu ambaye yuko sasa hivi. Wamemtizama yule Manula ambaye tayari alishajiweka kwenye klasi yake ya kwake mwenyewe, ndio ambaye wamemhitaji sasa hivi. Ni sahihi?
Ni kipa mzuri kwa sababu ni golikipa ambaye nadhani amedumu kwenye zaidi ya misimu 6 akiwa bora, si ndio? Kila wakati inapogaiwa tuzo ya mchezaji bora, golikipa bora, Manula alikuwa anahusika. Nadhani ufalme wa Manula umeanza kuteteleka baada ya Diarra kuweza kuingia nchini Tanzania. Alikuwepo Beno ambaye alikuwa kwenye upande wa kosi cha Yanga, alikuwa anafanya vizuri. Simba alichokifanya ni kuweza kumpunguzia tu pressure nani Manula, kwamba kuna mtu upo naye Yanga huko ambaye unashindana naye. Walimchukua Beno wakampeleka kwenye upande wa kosi cha Simba, wakaenda kuimaliza ile nguvu ya Beno. Yaani Beno ndo akawa tena mbadala wa nani? Wa Aishi Manula. Kwa hizi tuzo zote ambazo zilikuwa zinazofuata zilikuwa zinaenda kwa upande wa Aishi Manula. Kwa hiyo ni golikipa ambaye amedominate kwa zaidi ya misimu 5 mpaka 6. Kwa hiyo Azam wanachokifanya, na tangu kuondoka kwa Manula kwenye eneo la goalkeeping wamekuwa na struggle zaidi. Wamefanya zaidi ya machaguo mengi sana mpaka sasa hivi kwenye eneo lao la ulinzi. Na naamini kama Manula anakuwa na afya njema na anarejea katika upande wa kocha cha Azam, bado ataenda kutoa kitu ambacho kitakachokuwa bora, kwa sababu aina pia ya mahitaji ya hizi timu. Simba anahitaji kila msimu kushiriki michuano ya klabu bingwa, sio tu kushiriki. Malengo yao ni kuweza kufika kwenye upande wa hatua ya nusu finali, si ndio? Kitu ambacho kwa upande wa Azam huwezi ukakutana na hiyo pressure. Simba kila msimu wanahitaji pia at least wanafunga msimu wakiwa na kombe. Siamini kama Azam wana hiyo project kwamba msimu ujao lazima wachomoze na nini na ubingwa. Kama Kwenye ile plani ya double wamempa zaidi ya misimu miwili mpaka mitatu. Inawezekana kuingia kwa Manula ikaenda ikamfavor akaingia kwenye timu ambayo haina hiyo pressure kubwa kama pressure ambayo alikuwa anaipata akiwa na Simba.
Unadhani ni kweli hilo Petro?
Japo mimi sidhani kama Azam anamhitaji Manula.
Okay.
Kwa golikipa aliye hivi sasa yule Mohamed kutoka Al Merrikh.
Yeah.
Binafsi mimi namuhusudu. Yaani ni bonge moja la goalkeeper, ana
Unamuongezea ushindani.
Okay.
experience, ametumia.
Sasa unajua?
Sasa huo ushindani una Zuberi Foba ambaye ametoka under 20 alipandishwa senior timu msimu wa pili hivi sasa. Kwa nini usizalishe Aishi Manula mwingine? Ina maana ukimleta Manula hata yule Foba unazidi kumuua na kumdidimiza zaidi. Wakati unaweza ukamkeep kwa hela ndogo, hiyo hela ukaenda kujiwekeza katika maeneo mengine kama eneo la mshambuliaji ambapo ndilo eneo anauhitaji nalo zaidi kwa hivi sasa. So mimi nasema si chaguo sahihi kwao, nikijaribu kuangalia kwamba katika nafasi ile wana kipa ambaye wanaweza wakampambania na wakampata Mohamed, kwa sababu yeye yupo of course kwa mkopo akitokea Al Merrikh, lakini bado kama Azam FC nahisi wana uwezo wa kumpambania na kumbakisha pale, lakini wakati huo wakawa na Zuberi Foba ambaye anaanza kupata game time, ana chip in taratibu taratibu mpaka anakuja kupika. Yeah. Mpaka makubaliana na mimi hivi.
Justa uamini?
Amna, unajua tumetoka mbali sana eh?
Mambo ya kuleta na ushindani yeye ndo
Tumetoka mbali sana kwa sababu na wewe umesema uoni kama anaweza kawa ni chaguo sahihi, lakini lipi itakuwa ni chaguo sahihi sasa kwa Aishi Manula kama sio Azam tena?
mambo ya kuleta abaki Simba.
Simba tayari yani watu hawamuhitaji. Yani option alionayo ni kutoka Simba kwenda sehemu nyingine.
No, watu Simba alikuwa na aende nani?
Wapi?
Ihefu.
Yefu. Hey.
Kwa kule umeona kwamba wachezaji
Imeisha hiyo. Naomba namba ya Manula hapo. Hii biashara hii.
Hiyo ni biashara
sema sasa nahisi kuna vitu viwili tofauti. Unajua
Natanguliza kwanza screenshot ya Jemedari alafu namwambia bwana nakupigia hapo tuongee.
Nafu namwambia.
tuongee. Unajua kuna kitu kimoja, si ndio? Ukiangalia ni kwamba hawa Ihefu wame switch. No, Singida wame switch. Unajua ilikuwa Singida, si ndio? Lakini sasa hivi wameenda kuipachika Ihefu.
Singida Black Stars ya mwakani.
Mwanzo hii Singida ilikuwa ishazoeleka. Mchezaji akifeli Azam, Simba, Yanga anakuja kutupwa wapi?
Singida.
Huko Singida. Sidhani kama hicho kitu ambacho tunaweza tukakishuhudia pia kwenye upande wa dirisha kubwa la
Big Stars.
Manula hajafeli, Manula ana
usajili.
Lakini
majeraha.
Ya, ni tayari kesha.
sasa mjue hii wachezaji hao hawa ambao walikuwa huku Simba, Yanga wamefeli wakienda kule haiondoi ukubwa wao, ndio ambao
Yeah.
Yeah.
waliwafanya Singida ikawa ni hot.
Na actually mimi sitaki kusema kama amefeli. Kwa mfano kama nani amefeli? Nani alifeli?
Hamna. Yani unakuta au unakuta
Jadili tumeona kaenda Afrika Kusini pia, katokea hapo hapo Singida.
Nani alifeli?
ilikuwa ni maboresho tu ya timu, timu ilikuwa inafanya maboresho, wanaona huyu mchezaji kwa sasa hivi hatatusaidia, hatatupeleka mbali, wanaachana naye, ndio Singida inamchukua.
Hapana. Nahisi uongozi. Uongozi.
Kwa hiyo sidhani kama
Mimi nahisi tatizo la Singida ilianzia kwenye uongozi. Kama mara mwisho Hansi anawapa ubingwa Yanga, wakati Yanga wanamtimua Hansi, wa mashabiki waliuliza kwamba kwa nini kocha ambaye kaipa timu ubingwa Yanga mara tatu mfululizo mnamuondoa? Kuna mmoja kati ya kiongozi aliibuka na akasema Hansi uwezo wake wa kuona uwanjani umepotea, kwa hiyo wanahitaji kuweza kupata mwalimu ambaye pengine atakaye kuwa bora. Yaani kuna muda alikuwa anasema kwamba kuna muda hata likifungwa goli anamuuliza msaidizi wake, nani wakafunga huyo?
Na
Anaambiwa fulani. Kwa hiyo ilifika hatua wenyewe wakaona kwamba huyo hatufai, inabidi afanyaje?
umri, kazi na umri.
Aondoke. Lakini Hansi kakaa muda gani pia? Zaidi ya miaka 4.
Manula akienda EF she. Kwa sababu EF wana Adebayo
Yeah.
ambaye anatokea Guinea.
Msisahau Beno alikuwa anafanya mazingizo hapa mwishoni mwishoni
Na yeye
Mazinzong.
kule alipo sasa hivi.
hapa na Singida yuko nje ya timu sasa hivi.
Beno alikuwa Singida.
Yuko nje ya timu.
Beno alikuwa Singida. Hii tunamzungumzia EF ambayo inaenda kwa Singida Black Stars.
Ndio nasema, kwani Beno yuko wapi?
Kwa hiyo inawezekana kule watu wakamvuta kule.
Beno alikuwa Singida Big Stars, Singida Fountain
Yeah,
Sasa hivi yuko wapi?
Gate.
Fountain Gate.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Sasa
Sasa yuko Avic.
Hapana.
Hamna.
Yuko Aviki.
Hayupo.
Hamna.
Oho.
Hamna. Kama yupo Aviki ni kama ile Morrison tu alivyokaribishwa.
Asijasema Aviki ipi sasa?
Kwani kuna Aviki ipi?
Kuna viki ngapi hapa da?
Kuna Aviki ipi nyingine?
Labda Tabata.
Tupange, kuna Aviki ipi nyingine? Unaongea mwenyewe, unajifunga mwenyewe.
Mimi sijaweka wazi Aviki ipi,
Haya, sawa
Sema ujue
Kwa sababu hata yani unajua
bwana.
kilichoiua pia
Aviki kama nani? Kama Mbuyuni tu. Kuna Mbuyuni na Manga, kuna Mbuyuni Tegeta.
Sawa, tutajia Aviki nyingine.
Bo.
Sawa, tumekubali Aviki kama Mbuyuni, Mbuyuni na Mange, Mbuyuni Tegeta, Mbuyuni Kigamboni hadi
Kwa sababu pale Metacha si anaondoka. Kwa hiyo wanahitaji apachikwe mtu mwingine mwenye experience. Huyu wa Costi inaonekana umri uko mbele kidogo, alafu pia nyama anaonekana.
Na mnyama anamtaka pia.
Kwa hiyo hapa imebidi jamaa mtoto arudi nyumbani.
Petro, mimi nataka nikuulize kitu. Hivi kwa mfano ukipewa nafasi ya kusajili golikipa pale Yanga, unaenda kusajili golikipa ambaye atakaye kuwa mbadala wa Diarra au wa kwenda kushindana na Diarra? Yaani hapo achana sana nauli ya shilingi 30,000 hapo. Umeelewa? Kumtoa Beno
Achana na nini?
Unamcheka.
nauli ya 30,000 ya kumtoa Beno Arusha kuja hapa Dar es Salaam hapo.
37,000.
37,000.
Mimi ngoja nimsaidie Petro. Mimi ngoja nimsaidie Petro kwenye hilo hapo, kwa sababu unajua kumpata mtu ambaye yuko bora na Diarra zaidi itategemea na nini? Na Mtei. Itaangalia hapo. Ila kama Mtei una mudu, nitaopti kuangalia ni nani ambaye anaweza kuja kumtoa Diarra. Japokuwa itakuwa ngumu, ili akishindwa basi adondokee kwenye pembeni ya Diarra. Yaani asiwe kwamba huyu jamani mbona
Sasa kama huyo mchezaji ambaye mnataka kumsajili yeye mwenyewe tu ni shabiki wa yule mtu ambaye atakuwa kapambane naye na anakuambia kwamba katuzidi vitu vingi, atakuwa tujifunze kwake, unahisi kwamba akienda pale atakuwa mshindani?
wachezaji wengi wana appreciation. Wachezaji wengi wana hiyo kwamba yani
So kwa Beno. Beno hii kauli sijawahi kumsikia mara moja. Yaani ni zaidi ya mara tatu anaizungumza.
sasa Juma mfano kwamba wewe huwezi ku appreciate anachokifanya Petro leo kwa sababu nyinyi mnafanya kazi sehemu moja au mnafanya kazi moja, kwamba huwezi kusema fulani anafanya vizuri.
Nakubali, lakini sio kwa upande wa wachezaji. Hasa ambao hawachezi timu moja. Inakuwaga ni ngumu sana.
Inawezekana lakini.
Inawezekana nini? Inawezekana nini?
Kulikuwa mchezo timu moja. Sema kwa navyoona kuna mtu nilikuwa naangalia hapa. Bwana, ile jambo la jamaa kuachana Manula nimepenyezewa hapa na mtu.
Tayari.
Ile bwana, ile inaonekana kweli.
Wameachana kwamba hajaongea hivi hivi.
Mimi niliwaambia.
Inaonekana pale hamna tena future.
Kuna some interest zimeguswa.
Justa. Yaani bwanako unamzungumzia mabaya kiaje mkiwa naye?
Ile
Watu wanaitwa ngedere masiala nini?
kwa sababu hapa nilichoulizwa tu ni kwamba bwana, umesikia issue ya Jemedari na Manula? Mimi nimejibu sijasikia.
Hapana.
Ila kwa namna alivyouliza inaonekana uko mjini tayari ishanaswa hiyo.
Tayari kumewaka huko.
Na hii ni kauli ambayo baada ya meneja kuzungumza hivi.
Inaonekana. Sasa anabaki na nani sasa?
Usikute ni before. Usikute ni before.
Show me the way.
Shomari Kapombe.
Sema sasa, kauliza swali la kimsingi sana, anabaki na nani? Kwa sababu hao wote waliopo hawa sio wachezaji wa sokoni ujue. Yaani soko aliwahitaji sasa hivi. Sababu huyu Shomari tulikuwa tunazungumza kwamba maji ya jioni timu nayo inaangalia uwezekano. Shomari sasa hivi ana miezi mingapi achezi Simba? Ushagusia kelele watu wanalalamika kwamba Shomari tunamhitaji.
Shomari Kapombe.
Hayupo. Boko naye sasa alikuwa chini ya Bin Kazumari pia. Sasa hivi kakimbilia kwenye ukocha kule. Alobaki ni huyu hapa.
Mbona kakimbilia?
Kakimbilia kwenye ukocha, alikuwepo Farid Mussa pia, si ndio? Ila Farid Mussa nadhani ulifanyika umafia tu.
Kumtoa hapa kumpeleka sehemu nyingine. Ikaandaliwa na kiplesi.
Okay.
Wewe
Sawa.
Ile ya Faridi ile.
toka lini mchezaji anabadilisha meneja anaandaliwa na plesi?
Sawa bwana, wakati huo wachezaji hao wa Simba ambao wanatajwa kwenye mawili matatu, msemaji wao pamoja na Juma Mgunda, kocha ambaye anakaimu nafasi, si ndio? Au tuseme ndo kocha mkuu?
Nao wanaenda Azam.
Atongesha Badima meneja.
Tunao wanaenda Azam.
Manula kwenda Azam. Utakiwa Azam nao.
Hamna hamna.
Afu ghafla nasikia msemaji na kocha nao.
No, naenda Azam. Ni swala la muda tu, kama Lia Maji Manara. Wewe unadhani ni nini tena? Okay.
Ahmed Ally nani?
Kwa
Ila kiwekewa mzigo kweli unabaki kweli.
unaenda tu. Unaenda.
Afu unajua uzuri wa kule ni kwamba yani wewe ukishaingia tu kwenye system kule pap
Timu yenyewe neutral. Ni umeingia.
Unatafutwa na kitengo.
paka yani paka unakufa, yani hautakuja kukaa, utahamishwa tu.
Bila una kazi. Huwezi kukosa kazi.
Utahamishwa tu, yani hauwezi kukosa kazi.
So unaona so alivyoibwe sasa hivi na Zaka sasa hivi.
Utatoka kwenye timu, utaenda kwenye media, utahamishwa
Utaenda huku.
Kutoka kwenye media utapelekwa kiwandani, kutoka kiwandani utaenda utapelekwa kwenye
media, utaenda kiwandani, utaenda kuhesabu madeli mangapi ya ukwaju yametoka.
Umeelewa?
Yaani ni wewe tu wapi una fit.
Wewe tu. Lakini tutazunguka kwenye mfumo.
Unamkumbuka Steve Kulialia? Sasa hivi kwenye kamera anasimama sasa hivi.
Sasa hivi ni floor manager, si floor manager.
Masiala. Alishika kamera Steve.
Huyu ambaye tunahujumiwa hivi na hivi anamwaga machozi.
Tunaumia ni sisi mashabiki.
Hii ni sawa.
Katolewa kwenye mashindano ya kuimba, anatoka analia analalamika sasa hivi, lakini
Hatari sana.
Sawa, kwa viongozi hawa wa Simba wenyewe wamewapongeza Young Africans kwa ubingwa ambao wameuchukua.
kaingizwa kwenye system huyu hapa.
Wamesema sisi ni kiroho, kiroho safi. Mtani umestahili ulichokipata.
Baada ya clip yake ya mechi dhidi ya Azam, Ahmed Ally anukuliwa akisema kwamba miongoni mwa malengo yao ni kumaliza wakiwa nafasi ya kwanza katika msimu huu, kitu ambacho nadhani watu wengi sana walikuwa wanacheka. Yaani unashindana na mtu ambaye kakuzidi zaidi ya pointi 11, si ndio? Alafu hapo hapo unaombea dua kwamba apoteze hizo pointi, nyewe mkae kule juu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, na mwisho wa siku imebidi wakubali matokeo. Na yeye ameweza kuongea kimpira zaidi kwamba anawapongeza Yanga kwenye hii marathon ndefu ambayo ilikuwepo mpaka na wao kuweza kupewa ubingwa wao. Kwa hiyo naamini yote kwa yote ni kwamba wamestahili pia. Mara nyingi huwa anasema kwamba unayeshindana naye kumwiga pia sio vibaya. Wakati Ahmed Ally akiwapa pongezi Yanga, si ndio? TP Mazembe wamesafiri kutoka DR kule, wamekuja nchini Tanzania kuja kujifunza kupitia kwenye uongozi wa klabu ya Yanga.
Kujifunza.
Kwa hiyo naamini ni swala la muda, na wao pia walishawahi kuambia kwamba kama mkihitaji kujifunza karibuni, jengo liko wazi ila hapa.
Ni swala la muda tu.
Na Simba wamekaribishwa leo.
Sawa, lakini na Simba wenyewe wamekaribishwa.
Kwamba watu wenzenu wanavuka mipaka huko wanakuja hapa kujifunza, nyewe
Na
Na wakati nyinyi
mko hapa.
mko hapa.
mko hapo tu kwa mguu.
Yes,
Eti kama wanavuka mipaka.
tukaja tukawafuata, mkaja hapa mkajifunza.
Kwa miguu tu mnafika. Sawa, katika kuendeleza kwa pongezi, aliyekuwa kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi naye amewapongeza Yanga kwa ubingwa, ameandika akawaambia hongereni Yanga, mmestahili. Lakini kwa Yanga tu kutoa ubingwa,
Huyo ndiye aliyejenga Yanga sasa.
Yeah.
huyo ndo aliyejenga Yanga. Mwenye
Muasisi.
Huyo ndo muasisi.
na kweli, huyu jamaa huyu. Mnakumbuka msimu wake wa kwanza kulivyokuwa kwa moto? Mashabiki walivyomwakia, mnakumbuka? Alafu still akae.
Aondoke, aondoke.
Kutoka Yikpe hadi ubingwa mara
Na bwana, sio siri bwana. Zile clip zilikuwa zinatembea za mashabiki. Nakumbuka kuna mechi ambayo kabla hajacheza na ile mechi ya kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, ulikuwa ukimwangalia Nabi akisimama kwenye touchline unaona kapoteza kabisa ile hali ya kujiamini. Na Cedric Kaze mwenyewe alizungumza akasema wakati tunaenda kwenye ile mechi tuliondoka na mabegi yetu.
Sema mnajua Yanga sijui, yani sawa, Nabi tumpe maua yake kwa kile alichokitengeneza, lakini tuwape maua yao uongozi wa Yanga kwa kuamini ndani ya Nabi.
Yeah.
Unajua sio kitu rahisi eh? Yaani kwamba tayari huyu kocha hajakupa malengo ambayo wewe umejiwekea, alafu bado ukawa na uwezo wa kutoka mbele ya watu ukamkingia kifua kwamba huyu ndio kocha.
Bado mkamwamini.
Wengine sasa kocha hatakiwi kusema vile mbele ya watu.
Kwani engineer alisemaje? Alisema kwamba Viongozi, yani ukiwa kiongozi utakiwa kuwa na miemko. Yani sio kwamba anachokizungumza mashabiki basi na nyie.
Na naamini hicho ndio Simba alitakiwa kifanye kwa Robertinho.
Yes.
Yeah.
Hakutakiwa kufanya nini? Hiyo mihemko. Japo alisema kwamba mashabiki nao wamekuwa ni part ya kuchangia sehemu ya usajili. Kwamba ukiwasikia mashabiki wanapiga kelele kwamba tunamhitaji mchezaji fulani, sometimes nao huwa mara nyingi inawasaidia viongozi kujua kwamba huyu kweli ni nani, ni mchezaji. Kwa hiyo naamini hilo pia wapongezwe, lakini jambo jingine pia na Nabi pia kuweza kutengeneza msingi ambao umekuwa bora.
Sawa, mimi naomba nifunge na hili. Wakati The Young Africans wametoa ubingwa, wameingiza bilioni 4.7 za Kitanzania baada ya wao kutoa ubingwa tu. Shilingi bilioni 3 ni bonus kwenye mkataba maudhui na Azam, alafu shilingi milioni 5 ni zawadi ya bingwa kutoka kwa Azam Media. Shilingi milioni 100 ya mdhamini mkuu wa ligi ambayo ni benki ya NBC, shilingi milioni 500 kwa GSM na shilingi 150 kutoka kwa kampuni ya Kubashiri.
Matunda ya transformation.
Hizo ndio hizo pesa. Bilioni 4.7.
Bilioni 4.7
Lakini kwenye hizi pia tusisahau kumpongeza pia rais wa shirikisho la mpira Bwana Wallace Karia. Wamepambana sana kuhakikisha kwamba ligi yetu pia inaenda kupata udhamini mkubwa, si ndio?
ligi inakuwa bora.
Yaani vuta picha, Simba kushinda kwake ubingwa kote kule alikuwa anachukua milioni 80 kwa msimu. Yaani ule ubingwa mara 4 ambao unaozungumza wewe, Simba alikuwa anachukua milioni 80, si ndio?
Tayari sana.
Lakini angalia Yanga katika msimu huu kashavuna hizo pesa zaidi ya bilioni 4, si ndio? Ambapo wakati Simba anachukua ubingwa mara 4, bajeti ya Simba ilikuwa ni shilingi bilioni 3.3. Kwa hiyo
Ulisema hongera tumpe nani?
Wallace Karia pia.
Pale Skalia.
Tumpigie makofi kidogo, makofi kidogo kwa Karia. Petro, makofi kwa Karia.
Wanipige napiga hesabu hapa ya huu mkwanja unagawanywa vipi huu?
Kwamba una Petro subiri kwanza.
Hapa kuna
Petro hujapiga makofi kwa Karia. Piga makofi kwa Karia kwanza. Piga makofi kwa Rais Karia.
pesa inagawanywa kwanza kabla ya makofi.
Piga makofi.
Au unataka umpige makofi mkienda kuchukua beji za kuingilia uwanjani?
Pesa ishaingia. Pesa ishaingia, piga makofi. Piga makofi. Pesa ishaingia. Alafu mgawanyiko utafuata. Piga makofi.
Pigie Wallace Karia, akapambana sana.
Au tumpigie Mohamed Dewji.
Una wasiwasi na makofi?
Kwa sababu wakati Ndanda wanashuka na kumbuka.
Tumpigie
So Mohamed Dewji, Wallace Karia. Wakati Ndanda wanashuka
Dewji, unajua Simba wakati
Kwa nini anaipiga sana? Kwa nini unaipiga sana vita? Kwa nini unapiga sana vita Wallace Karia kupigiwa makofi?
hii ya Karia hii.
kuna chani inakuja.
2020 ngapi?
Nisikie ikakosa beji bure.
Wewe unaona mheshimiwa anaambiwa nchi yako itahosti paka chozi linamtoka Karia na lifuta hii.
Chani mwaka huu. Chani mwaka huu nisije nikakosa beji bure. Na ila sofa Karia amefanya kazi nzuri.
Amefanya wonders, yeah.
Amefanya kazi nzuri.
Ndanda wanashuka wanalalamika, wanasema kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi hawakuwa sehemu ya kuwatafutia wadhamini, si ndio?
Walikama wale nani hotelini Singida, Harmonize akatoa milioni 2 sijui.
Ndanda hawa Majimaji ya Songea Erasto Nyoni ilibidi ajichange mfukoni aende akawatoe wapi? Hotelini. Lakini angalia watu wamepambana sasa hivi. Hizi timu tu za kawaida, achana na Simba na Yanga, wana uhakika wa kuingiza zaidi ya milioni 150 kwa kila mwezi.
Yeah.
Hii kwa ajili ya kulipa posho za wachezaji, mishahara, kambi pamoja na vitu vingine vya kadhalika. Kitu ambacho misimu mitano ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuona hichi kitu ambacho
Sasa kwa nini sasa madeni yanatokeaga wapi?
madeni hapo kwenye hizi issue za usajili
Madeni yanatokeaga wapi?
Madeni yapo.
hizi. Issue za usajili.
Achana na usajili.
Hii hela haitoshelezi usajili.
Kuna no, hii hela haitoshelezi usajili, lakini kuna hizi mimi nazungumzia hizi pesa za kila mwezi. Si kuna kuaga na malimbikizo, hawajalipwa miezi miwili, hawajalipwa miezi mitatu. Yanakuepogi sana.
Yeah.
Why?
Asi fedha zinaenda kuendesha vitu vingine.
Sasa hapo vitu vingine. Lakini ni mahususi kwa ajili ya posho pamoja na mishahara kwa wachezaji.
Usimamizi.
Well, yeah, of course usimamizi.
Bwana, shukran sana kwa ulikuwa pamoja nasi tangu tumeanza mpaka sasa tumefikia tamati. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram kiandika Justa Julius. Petro utampata.
Mimi na Petro Mzigo hivyo hivyo tu.
Juma underscore Shaban 95.
Okay, usisahau lile kubwa zaidi ni kwenda kwenye page ya pmbet.co.tz Instagram wanapatikana hivyo. Kwa hiyo ili kufahamu yale mapromotion yote makubwa yanayoendelea au kuweza kufahamu ni nani ambaye ametoka kujishindia gari ambayo imetoka kwenye promo, kwenye msimu uliopita au wiki iliyopita, huwa zinapostiwa huko kote. Kwa hiyo nenda kafuatilie huko kama unahisi tunapiga story tu.
Naam.
Alafu nenda kajiunge na PMBet kwenye website yao ukacheze michezo ya kasino kwa kuanzia shilingi 500 tu unaweza kufanywa kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier, Nissan X-Trail ama pesa taslim. Kwa hiyo nenda kacheze kadri unavyoweza ili gari inayofuatia ije mkononi mwako. Shukran sana kwa kuwa pamoja na sisi.
Na 400 bado 100 tu.
400 haikupi gari.
Bado 100 eh?
Bado 100.
Haikupi gari. Sasa leta nikushikie.
Basi.
Leta nikushikie.
Eh?
Leta nikushikie.
Eh?
Leta nikushikie. Bwana, bye.
Crazy Rocket now available on PMBet.